Chake yaliyompelekea kushika kalamu na kuandika ujumbe huu, kwa maana kwangu mimi kuishi ni Kristo na kufa ni faida. Twende katika kitabu cha Matendo ya Mitume 17 mstari wa 28. Matendo ya Mitume, Acts 17:20. Matendo ya Mitume 17. Matendo ya Mitume 17 mstari ule wa 28. Watoto wa mchungaji huko. Ninawapenda sana watoto wangu, kiukweli ninawapenda sana. Haya, soma, inasema nani hajafika? Matendo ya Mitume, muonyesheni.
Matendo ya Mitume 17 mstari 28.
17. Ngoja afike na mwanangu pale. Mwanangu ukifika unanyosha mkono. Asante sana. Mwenyekiti wangu umefika mama?
Nimefika.
Barikiwe. Soma.
Tasoma kwa msaada wa Bwana.
Yes.
Kwa maana ndani yake yeye tunaishi, tunakwenda na kwa kuwa na uhai wetu, kama vile mmoja wenu mtunga mashairi alivyosema, maana sisi sote tu wazao wake.
Ndio. Yes. Amina sana. Kwa maana kwangu, kwa maana anza upya tena, kwa maana.
Kwa maana ndani yake yeye tunaishi, tunakwenda na kuwa na uhai wetu.
Asante sana. Asante sana. Ishi hapo hapo. Inasemaje yetu hii? Wenzetu huko wanasemaje?
For in him we live,
Yes, for in him we live. Alafu and we move.
and we move,
Then
and we have our being.
our being. Hatukiishia hapo. Bwana Yesu asifiwe. Mambo matatu ambayo Paulo yanamsukuma kuandika ujumbe huu ni mambo kama hayo. Jambo la kwanza, ndani ya Yesu Kristo Paulo anasema tunaishi. Kwa nini tunaishi? Na anaposema tunaishi unaweza usielewe zaidi, na ndipo ukisoma kwa Kigiriki wanakwambia zogone, maana yake we live, maana yake Kristo ni mdhamana wa maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Jambo la kwanza, Kristo ndiye mdhamana wa maisha yetu.
Amina.
Unayeandika, andika hivi. Yesu Kristo. Paulo anaposema kwamba ndani yake tunaishi, na anaposema kwa maana kuishi kwangu mimi ni Kristo, maana yake ni nini? Maisha tuliyo nayo, mpendwa wangu, maisha tuliyo nayo, mdhamana wetu ni Yesu Kristo. Nini maana ya mdhamana? Unaposikia ameenda kuwekewa mdhamana, unaelewa nini? Maana yake ni mtu yuko sehemu hastahili kutoka na wala hastahili pengine kulipa tena neno, anapatikana mtu anaenda kuweka dhamana ili amtoe yule mtu. Maana yake ile dhamana ya yule mtu ndiyo maisha ya yule mtu ambaye alikuwa pengine yuko wakati sehemu fulani amefungwa. Sasa Paulo anajaribu kutazama, pamoja na kwamba mimi nimefungwa na watu ambao wanataka kuniua, lakini hata nikiwa mikononi mwao bado mdhamana wa maisha yangu ni nani? Ni Yesu Kristo. Ana uwezo wa kuniondoa katika kifungo hiki, ana uwezo wa kuniepushia na kifo ambacho kiko mbele yangu, ana uwezo wa kunifanya niwe huru. Bwana Yesu asifiwe. Ukielewa mantiki hiyo, na ndipo sasa Paulo anajaribu kutuonyesha kitu hiki. Haleluya.
Amina.
Paulo sasa anajaribu kumtazamishia mwanadamu awe Mfano kama hivi, huyu ni mwanadamu kituo A. Huyu mwanadamu A katika maisha yake alipotambua kwamba Paulo, kuishi kwangu ni Kristo, akasema katika maisha yangu Yesu ni wangapi? Ni wa kwanza. Utakapotambua kwamba Yesu ni wa kwanza, na ndipo utaanza kuja sasa, elimu ni zero, kazi ni zero, ndoa ni zero, na mali ni nini? Properties ni nini? Ni zero. Maana yake sawa sawa na one positive. Maana yake unakuwa na Yesu mwenye nini? Mwenye faida katika maisha yako. Kwa Kiswahili kingine, Paulo anatufundisha kwamba kumbe hata kama nikiwa na elimu bila Yesu, sawa sawa na kazi bure. Nikiwa pengine na kazi bila Yesu, sawa sawa na kazi bure. Nikiwa pengine na watoto au ndoa na mke mzuri bila Yesu, sawa sawa na kazi bure. Na ndivyo hivyo hivyo, nikiwa na mali bila Yesu, sawa sawa na kazi bure. Kwa nini? Ni kwa sababu yote kwa yote mwanadamu huyu kuna sehemu ya mwisho katika maisha. Are you with me? Akatuepushia. Paulo akatupa tahadhari tusiishi kama mtu kituo B. Yeye kwake education akaiweka ni ya kwanza ambayo ni zero. Wete akaiweka ni ya pili ambayo ni nini? Marriage akaitanguliza ambayo ni nini? Properties akaitanguliza ambayo ni nini? Halafu Kristo akamweka wa mwisho ambaye ni namba jibu sawa sawa na zero. Haleluya. Tuko pamoja. Tuko pamoja. Tuko pamoja. Hivyo sasa ukitambua hilo ya kwamba Yesu Kristo ndiye mwenye mdhamana aliyebeba mdhamana wako. Kwa Kiswahili kingine, Yesu Kristo maisha yetu ameyaweka kwenye kiganja chake. Hata kama tunajirukaruka, si nini nini, tuko wapi, tunacheza cheza, uelewe wakati wote yeye ameweka mkono, tunacheza kwenye mkono wake. Paulo analitazamishia kanisa jinsi ya watambue, hata kama utapita kwenye mateso, hata kama utapitishwa kwenye wakati gani, elewa maisha yetu yapo katika mikono ya Yesu Kristo. Siku moja akisema tu Busanji sasa yatosha, akifunga tu mkono, na ndipo naanza kusikia aliyekuwa mhubiri, aliyekuwa mchungaji, aliyekuwa, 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 hatuko naye tena. Ni kwa sababu Kristo, kwa sababu yeye ndiye mwenye dhamana na maisha yetu, amefanya nini? Amefunga ukurasa. Hata kama ningekuwa na elimu kufika mpaka sehemu inaandikwa no school, haiwezi kunisaidia Yesu atakapofunga. Hata kama ningekuwa na wake kama jamaa mmoja, rafiki yangu alikuwa anaitwa Suleimani, 700 na madevu 300 kwa Kiswahili cha kupigia masufuria. Bwana Yesu asifiwe. Pale tu Yesu atakapoamua, kwa sababu yeye ndo dhamana na maisha yangu, atakapoamua kufunga hivi, hawatanisaidia. Watalia siku ya kwanza, ya tatu, ya nne, wanaanza na kutafuta wanaume wengine. Hata kama ningekuwa na mali kama nani Tanzania, nani mwenye mali ninayemfahamu? Nani? Yaani mimi nitegemea useme baba yako. Yaani unaanza kusemea ni baba la mwingine. Baba yako ana mali, ndio maana kwani ukifika nyumbani wako unalala njaa. Unalala njaa. Leo unasoma hapa na kulipia. Nilitegemea kila mmoja aseme kama baba yangu. Hata kama ungekuwa na mali kama nani? Baba yangu. Siku Mungu atakapoamua kukunja mkono, kwa sababu ndiye mwenye dhamana na maisha yetu. Huo mstari wa 21a, kwa sababu kuishi kwangu ni Kristo. Huo tu mstari ukiishia hapo, ndio mambo haya yanaanza kuyafafanua. Mdhamana wa maisha yetu umo mikononi mwa nani? Mwa Mungu. Na ndio maana hata mwenzetu haijalishi amemaliza form 4, amefika form 6, kwa sababu maisha yake hayako mikononi mwa walimu, maisha yake hayakuwa kwa wazazi wake. Mwenye mzamana na maisha yake, yeye ndiye ameamua akasema, mwanangu, no, yatosha hapo ulipofika. Ndio maana umeona elimu hata haijasaidia kuokoa maisha yake. Umeona hata mali za nyumbani kwao hazijasaidia kuokoa maisha yake, kwa sababu mwenye dhamana na maisha yetu ni Yesu Kristo. Unapolitambua hilo, Fanya maamuzi yaliyo sahihi kukaa kwa yule mwenye mdhamana na maisha yako. Haleluya, tuko pamoja. Pointi ya pili, pointi ya pili, Paulo anaposema kwa maana kuishi kwangu.